Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatueni kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mjadala umeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna warembo hapa wawili wameweza kupostiwa. Namzungumzia mwanadada Zuchu, lakini vile vile Nandy, African Princess, wanawake wazuri kwa sasa ambao wanakimbiza kwenye mziki pia. Mmoja ni tayari ni mke wa mtu, lakini mwingine ni single girl baada ya kuachana na Diamond Platnumz hivi karibuni, na sasa yupo single. Manake kama ni mwanaume unaruhusiwa kwenda kumwa approach dada yetu, yuko single na anataka kuwa na mpenzi, anatafuta kuwa na mwanaume na yeye pia kwa sasa. Japokuwa hajatangaza, lakini mtu akiwa single manake si anatafuta mwanaume. Sasa kuna peji moja hapa imeweza kuposti, imewaposti wawili hawa kati ya Zuchu pamoja na Nandy. Wanauliza kwamba wamekuomba utoke nao leo ukale nao DINNER. Je, utaenda na nani kati ya Zuchu au Nandy? Utaenda na nani? Wamekuja kwako akamwambia bana, mimi nataka leo nani amekupigia simu? Akamwambia vipi, una time tuende tukapate DINNER? Akamwambia okay, ngoja ni cheki. Alafu tena simu kaingia ya Zuchu. Zuchu naye akakwambia una time tuende DINNER leo. Kwa hiyo wanauliza je, ni nani ambaye wewe utampa kipaumbele kati ya Zuchu au Nandy? Lakini walio wengi naona hapa nafasi imeenda kwa Zuchu, wengi wakisema kwamba mimi nitamchukua Zuchu kwa sababu nataka nijue ni kitu gani ambacho kimemvutia Diamond mpaka akaendelea kuwa naye kwa muda wote huo. Kwa sababu kama ni sura anazidiwa na Nandy. Je, ni kitu gani kingine ambacho Diamond alikuwa anakipata kwa Zuchu hadi akaendelea kuwa naye? Akamng'ang'ania kwa muda mrefu, wamekuwa wote wanazunguka kila sehemu hapo wote. Ni nini kimemfanya Diamond amng'ang'anie Zuchu? Kwa hiyo yeye atamfuata Zuchu kwa sababu Zuchu atakuwa na kitu ambacho ni special kilichomdatisha Diamond Platnumz akamng'ang'ania huyu binti ambaye watu wengi wanasema kwamba sura yake ni ya kawaida sana, sio mzuri kivile kwa muonekano, lakini kuna kitu ambacho ni special anacho. Kwa hiyo watu wengi wataenda kwa Zuchu. Comments nyingi sana zinasema kwamba ni Zuchu, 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 Zuchu. Au anasema kwamba Zuchu na mimi nitaenda kwa Zuchu na nitalipa kila kitu. Mimi nitalipa kila kitu. Zuchu ndo mtu ambaye nitaenda kwake kwenda kula naye hiyo DINNER. Huyo akaja kusema kwamba mwenyewe naenda kwa Zuchu. Wewe kwamba nadhani ana bando la mawazo. Kama wewe ni comment ya jana umekuja kujibu leo baada ya kuhongwa. Wasema kwamba na wewe jamani wanaanza kubishana hawa. Huyo anasema kwamba Zuchu, hata mimi naenda kwa Zuchu. Nani kaachwa asingekuwa anakaa na Rayvanny. Sasa kunuka aise. Wasema kwamba mimi ni Zuchu maana yupo single, ili nikatoke naye kimapenzi moja kwa moja, lakini Nandy tayari ana mpenzi wake, ana mume wake. Kwa hiyo ukijichanganya tu utapakiwa mafuta. Wasema Zuchu kuvaa ndo hajui. Sasa utendaji na Zuchu jamani? Nenda na mwanamke ambaye anajua kuvaa vizuri kama Nandy ananukia. Yani huyo ndo wa kwenda naye. Wasema ukiwa umefuata ushauri bora ni lazima umfuate Nandy. She is a lady, anaweza kukushauri mambo mazuri tena yeye mambo mazuri yenye faida. Lakini kwa Zuchu utafuata utoto mwingi sana vituko. Wasema Zuchu, mimi nitaenda kwa Zuchu kwa sababu nataka nijue nini kilimvutia Diamond mpaka akamng'ang'ania mwanamke. Lazima nikae na Zuchu. Wasema mimi ni Zuchu tu. Kwa sababu inaonekana Wazanzibari wanajua mapenzi. Mapenzi na watu wa Arusha wapi na wapi. Nenda kwa Wazanzibari, watu wa Tanga, Mombasa, utaenjoy mapenzi. Kwa mimi ni Zuchu, Zuchu ndo ananifaa. Ndio maana Diamond pia alimng'ang'ania. Kwa sababu mimi naenda na Zuchu because Zuchu ni single kwa sasa, sitaki kurogwa na Billnass. Wasema wataanzaje kukuomba au wataenda kwanza kwa Abinuwasi ndo waje kwetu. Wasema kwamba African Princess mimi, wasema kwamba kama Billnass atakubali natoka na Nandy. Wasema huyu mmoja si ni mke wa mtu jamani, mtu acheni kumweka basi kwenye mambo haya. Wasema Billnass anapiga shaba mke wa mtu jamani, huyo tumwache. Wasema shida mimi naenda kwa Wazanzibari. Wazanzibari wanajua mapenzi sana. Wanapenda sana mizagamuo. Kwa hiyo mimi lazima niende kwa Zuchu. Wanasema kwamba Zuchu bana anajua mahaba huyo mtoto inaonekana. Nikikumbuka zile video ambazo alikuwa anamkatikia Diamond akawa amemkalia, basi mimi akili yangu inachanganyikiwa kabisa. Natamani hata nipate nafasi hiyo ya kwenda kwa Zuchu. Wasema da, mbona maswali magumu sana, labda wao ndo wanishawishi wenyewe. Akimzidi mwenzie ndo unaenda naye. Anasema kwamba Zuchu, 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 Zuchu ndo kila kitu. Mimi naenda kwa Zuchu kabisa, tena mchana kweupe. Wanasema naenda na Nandy maana kazuchu kanaonekana karafi sana haka. Kanapenda kula. So kwamba Zuchu bana ndo habari ya mjini, achezea Wazanzibari wewe wa Unguja.
Wasema Nandy nampenda sana, nitatoka naye. Zuchu kibao cha kukatia nyama. Wasema ni swala la muda tu, hapo saa 2 hadi saa 4 Zuchu, alafu saa 4 hadi saa 9 itakuwa ni Nandy, DINNER balanced. Wasema kwamba hapo bora nisitoke DINNER tu jamani, ila kazuchu kazuri sana. Wasema sio lazima asema kwamba sio lazima kuwa tofautia kuwatafutia dhambi mchana kweupe huku. Wanasema kwamba Zuu huyo ni mke wa mtu na hebu jaribu kuheshimu ndoa za watu. Ikiwa hajapewa ruhusa, je Nandy Wanasema Zuchu ndo anafaa kwenda naye kabisa, maana baada ya hapo ni mzagamo ya kwenda mbele. Wanasema Zuchu bana anaelewa mahali alipo na nafasi ipi alionayo, wengine kiuno kigumu. Sasa mkienda hata kucheza ni aibu sana. Wanasema jamani, kusoma hamjui hata kuangalia hamuoni. Nandy mnamshindanishaje na Zuchu? Wanasema Nandy kwa kweli ni mzuri sana. Toka we single Zuchu kawa mweupe, alafu anazidi kuwa mzuri. Mimi naenda naye kabisa, huyo ndo natoka naye naenda kuenjoy kula bata. Hakuna mwingine zaidi yake. Wewe unataka kutoa mkataba, ila hao wadada wana maelewano mazuri. Wasema mimi hawa wote huwa siwaelewi, nitatoka na pesa zangu nitaenda kula kivyangu vyangu. Wasema kama Zuchu ndo anafaa. Wasema mimi ni Zuchu tu, hapana, ananivutia sana, inaonekana na kwa mapenzi yuko vizuri mno. Wasema mke wa mtu ananoga wewe, anajibebea zangu huyo, lakini wengine na waacha. Wasema najua hawawezi kuomba, ila kwa mimi Zuchu nampenda sana, nitatoka na mdogo wangu Zuu kwa sababu ni mzuri. Wasema kwamba Nandy na Ndela ndo kiboko. Wasema Zuchu Nandy, Zuchu Nandy, Zuchu. Wasema Zuchu ana mwili fulani hivi. Aise, ati Zuchu ana mwili fulani hivi wa kuzagamuana, lakini Nandy huo mwili hana. Kwa hiyo nitaenda na Zuchu ambaye yeye kidogo mwili wake unafaa. Wasema hizo kamera kaka, tunahitaji waje live uone ili tujue nani wa kwenda naye ili anunuliwe chakula, unless otherwise kama ni filter tu, hakuna kwenda naye hata moja. Wasema akiwa hivyo au akiwa natural, maana hapo moja mkali always akiwa natural. Wanasema African Princess nampenda sana Nandy, naenda na Nandy. Nandy ndo mzuri zaidi, ndo wa kwenda naye ranch. Wanasema kwamba huyo mwingine mbona kama vile anajilazimisha, hawana uzuri lakini wote ni wa kawaida, ila mimi tachagua wa kwenda naye ambaye ni mzuri zaidi kati ya hawa wawili. Sijui ni nani, nichagulieni basi nijue. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati, na kusema nishika subscribe, baadaye kila makingine unakusema mara moja, maana yake hapo unakuwa tayari on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena kwa taarifa zaidi.